Miongoni mwa majini unayomiliki, isha kutokea siku moja jini moja akakasirika kweli kweli kwamba yani jini kamaindi sana.
Swala si la uzinifu, sijui mwanamke huyu mwanamke, hataki kabisa kitu hicho.
Huyo jini Subiani au nani?
Umenielewa? Huyo Subiani aliyokuja hiyo kipindi hicho. Sawa? Kwa sababu sasa hivi tuna Suleiman bin Daudi, japo na yeye yupo na huwa anakuja kwa nadra. Sawa? Swala la uzinifu alikuwa hataki kabisa. Na hata huyu wa sasa hivi swala la uzinifu alikuwa hataki kabisa. Na ndo maana waliruhusu nioe mpaka wanawake wanne.
Wale majini watatu walikupa ruksa kuoa?
Hawa huyo Mwalimu Subiani huyo, hata huyu. Na ndo maana waliniruhusu kuoa wanawake hata wanne, lakini kitendo cha zinaa wao hawakitaki.
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, nimeona comment ni nyingi kweli kweli kwamba hakunaga jini wa kweli, majini wote ni mashetani. Na wewe ulizungumza kwamba unamiliki majini matatu. Natamani kufahamu kuhusu hilo.
Ni ufinyu wa fikra na utumwa wa akili. Sawa? Unaposikia neno jini, baadhi ya vitabu vinatuaminisha kwamba kila majini ni mashetani. Sawa? Afadhali kitabu cha upande wa Waislamu kinaamini kwamba kuna majini wasafi na majini wachafu. Lakini ukienda huku kwenye Biblia huku, kila anayeitwa jini ni shetani kwao. Sawa? Ni shetani. Kwa hiyo watu kama hao kuna nguvu ya ziada ya kielimu ambayo inatakiwa sisi madaktari tuielekeze kwao ili waondokane na dhana hiyo
kwamba majini ni mashetani.
Kwamba majini ni mashetani. Kuna majini waheri ambao wanatekeleza ibada vizuri tu na kuna majini wachafu. Umenielewa? Majini wachafu ndo hao wanaotumwa na wachawi kwenda kuharibu. Majini wazuri ni hao ambao tunawatumia sisi kwenda kufanya tabiri. Ndo majini wazuri hao. Sawa? Kwa watu inatakiwa wapewe elimu, washibe, waondokane na dhana hiyo kuona kwamba kila jini ni shetani. Unajua unaweza ukakuta kuna P mwizi, mzinifu, sawa, kibaka, lakini kuna P mcha Mungu. Sawa? Ndivyo ilivyo hata kwa hawa majini. Kuna majini wazuri na kuna majini wabaya vile vile. Na watu wanatakiwa wajue hivyo. Kwa ili wafahamu lazima elimu iwepo. Kwa hiyo madaktari, naomba ni waase tu madaktari wenzangu, hebu tujikite kwenye utoaji wa elimu kwanza, watu tuwatoe kwenye vifungo walivyofungwa na wakoloni. Tusijikite katika upande wa kuweza kutangaza biashara. Yaani tusijikite kwenye biashara huko. Tukishajikita kwenye biashara haya maneno haya ya utapeli ndo hayataweza kuisha. Kwa hiyo unaponiambia kwamba majini yote ni mashetani na kushangaa, shetani jini anayeweza kukupa nguvu ya kuweza kujua kesho kuna nini, unamhitaji shetani? Shetani anayeweza jini anayeweza kukupa utabiri kwamba mgonjwa huyu kalogwa hivi, anatakiwa ateguliwe hivi, unamhitaji shetani?
Yaani jini anakuongoza unamuita shetani.
Anakuongoza unamuita shetani. Japo muongozaji mkuu tunasema ni Mwenyezi Mungu, lakini kumbuka hata majini wameumbwa na Mwenyezi Mungu vile vile. Mwenyezi Mungu ana wasaidizi wake ambao ndio tunasema malaika wenyewe, na malaika tukiingia kisayansi ndo majini wenyewe hawa. Umeelewa vizuri? Sasa unawezaje kumuita jini anayekuletea wewe pesa? Labda mezani umeamka unakuta tu pesa ziko hapo mezani, unawezaje kumuita shetani? Au unakubalije kuona wanamuita shetani na wewe unakubali? Yaani watu wanajitokeza wanamuita shetani kiumbe kama huyo anayekusaidia katika nyanja hizo, na wewe ukakubali. Nitapinga mpaka kesho naingia kaburi. Yaani ukweli uko hivyo.
Miongoni mwa majini unayomiliki, isha kutokea siku moja jini moja akakasirika kweli kweli kwamba yani jini kamaindi sana.
Ni ukweli usiopingika. Tulianza na Mwalimu Subiani. Mwalimu Subiani alikuwa na taratibu zake na kanuni zake, ikiwemo kusimamisha ibada pia. Sawa? Na mimi na msikiti ilikuwa mara moja na kwa mwaka naweza nikaenda mara moja au mara mbili msikitini, tena siku zaidi.
Umenielewa? Lakini alivyokuja kwenye tawala yangu au nilivyoingia kwenye tawala yake, alinibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Umenielewa? Alinibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuna kipindi, kwa sababu najua kitu mazoea, kama kitu hujazoea inakuwa ni changamoto sana. Kuna kipindi nilikuwa natingwa na kazi, siwezi kwenda hata msikitini wala kuswali hata nyumbani. Alikuwa akikasirishwa sana na kitendo hicho. Alikuwa akikasirishwa na kuna muda mwingine alikuwa ananiweka mpaka kitandani. Yaani unaumwa siku tatu siku nne ni homa ya maana. Ukienda hospitalini wanapima hakuna, lakini dalili zote ni za homa. Dalili zote ni za typhoid. Ukienda kwenye vipimo hakuna kitu. Unajua tu kwamba wapi niliteleza. Ukigeuka nyuma unajua niliteleza mahali fulani. Swala si la uzinifu, sijui mwanamke huyu mwanamke hataki kabisa kitu hicho.
Huyo jini Subiani au nani?
Umenielewa? Huyo Subiani aliyokuja hiyo kipindi hicho. Sawa? Kwa sababu sasa hivi tuna Suleiman bin Daudi, japo na yeye yupo na huwa anakuja kwa nadra. Sawa? Swala la uzinifu alikuwa hataki kabisa. Na hata huyu wa sasa hivi swala la uzinifu alikuwa hataki kabisa. Na ndio maana waliruhusu nioe mpaka wanawake wanne.
Wale majini watatu walikupa ruksa kuoa?
Hawa huyo Mwalimu Subiani huyo, hata huyu. Na ndio maana waliniruhusu kuoa wanawake hata wanne, lakini kitendo cha zinaa wao hawakitaki. Na ndio maana mara nyingi sana unakuta katika adhabu, katika jibu lako hilo la msingi unalouliza kwamba walishawahi kukuadhibu, ni adhibu sana kwa missing understanding kama hizo.
Walikuwa na kuadhibu ukizini.
Ikitokea labda pengine umezini au pengine labda kwa sababu unajua mwanamke anaweza kafika akakuapproach tu. Umenielewa? Akakuapproach tu au katumwa aje akuapproach kwa lengo la kutaka labda kunichafua tu kwa namna moja ama nyingine. Wao wakishaziona zile dalili lazima wakemee. Wakishaziona tu zile dalili lazima wakemee. Sawa? Wakishakemea sasa, usiposikia kitakachokukuta ndio hicho kitandani. Wiki nzima huko kitandani.
Yaani kwamba ukapokea zile approaching za yule mwanamke.
Ukazipokea na ukaenda labda kutekeleza jambo au ukawa na viashiria vya kwenda kulitekeleza jambo, kitakachokukuta utasahau.
Isha kutokea ni?
Ilishatokea. Nakumbuka zaidi ya mara tatu ilishatokea.
Mambo kama mbishi.
Tena sio kwa upande huo tu sasa unaozungumzia wewe wa nani, pamoja na ile kutokwenda kwenda kutekeleza ibada. Kwa sababu majini wa Kiarabu, majini asili yao ni Waarabu, ni Waarabu. Majini asili yao ni Waarabu. Marohani, rohani yoyote asili yake ni Uarabu. Kwa hiyo ukizungumzia swala la Uarabu, Waarabu na nini na msikiti au na ibada ni sawa na kwamba unakula ugali wa muhogo na kisamvu. Sijui umeelewa? Mwarabu na ibada ni sawa na kwamba unakula ugali wa muhogo na mboga ya kisamvu. Sijui umeelewa vizuri? Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo missing understanding kama hizo zilikuwa zikitokea, labda na siku tatu siku nne sijakanyaga msikitini, sijaswali, lazima wakulalue.
Isha kutokea dokta ukamfufua mtu?
Kazi ya kufufua mtu ni ya Mwenyezi Mungu peke yake,
na wala sio mganga wa jadi wala mganga wa tiba asili.
Kazi ya kufufua mtu ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, wala sio mganga wa jadi, mganga wa tiba asili, wala mganga wa kizungu. Na ndio maana kwenye mahospitali yetu mpaka monchwari zipo. Kama wangekuwa na uwezo wa kuweza kumrudisha mtu, kama wangekuwa na uwezo wa kuweza kumrudisha mtu, nafikiri monchwari zisinge kuwepo. Lakini nataka kukuambia kwamba hakuna mganga wa tiba asili, mganga wa kiutamaduni wala mganga wa kizungu anaye uwezo wa kuweza kumrudisha mtu aliyokufa. Never. Isipokuwa mganga wa tiba asili anao uwezo wa kumrudisha mtu aliyechukuliwa msukule na sio mtu aliyokufa.
Kama kuna mtu kachukuliwa kimsukure nini na nini,
kwa sababu kuna mtu ambaye tunaaminishwa kwamba amekufa lakini yuko hai katika ulimwengu wa kiroho. Umenielewa? Yuko hai, tunaaminishwa kwamba amekufa lakini yuko hai. Tafsiri yake kuna mawili, yawezekana akawa amechukuliwa msukule au wamemtoa kafara moja kwa moja. Mtu aliyetolewa kafara moja kwa moja hawezi kurudishwa na mganga. Mtu aliyekufa hawezi kurudishwa na mganga. Mganga anao uwezo wa kurudisha mtu aliyechukuliwa msukule peke yake, lakini sio mtu aliyokufa. Sawa? Kwa hiyo naomba niwatahadharishe tu watu wafahamu, wasije wakakurupuka huko, shangazi yake amekufa, mtoto wake amekufa, mke wake amekufa, mume wake amekufa, Akaenda kwa mganga kwamba naomba nirudishie mke wangu, nirudishie mtoto wangu amekufa. Mganga yoyote ulimwenguni chini ya jua hapa hawezi kurudisha mtu aliyekufa, isipokuwa ana uwezo wa kurudisha mtu aliyechukuliwa msukule. Full stop.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.